Kwenye hili niseme tu kwa ufupi, taratibu za kitabibu ziko wazi. Ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari, na ndiyo maana kwenye taarifa zangu zote sijawahi hata siku moja kutaja jina, zaidi ya kusema mgonjwa huyu mwanamke au mwanaume, ana umri fulani, aliingia nchini tarehe fulani. Sijataja jina. Isabela alitajwa na baadhi ya watu, lakini na mwenyewe alijitaja, na alivyojitaja ndio na sisi tukamtaja. Mwana FA alijitaja mwenyewe. Salam meneja wa Diamond alijitaja mwenyewe. Kwa hiyo hatuna taratibu zinatuzuia kutaja majina. Kwa hiyo kubwa, taarifa ambayo ninataka Watanzania waziamini, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishatoa maelekezo, ni taarifa ambazo zinatolewa na msemaji mkuu wa serikali, Wizara ya Afya, Waziri wa Afya wa Tanzania na Waziri wa Afya wa Zanzibar na Waziri Mkuu. Kwa hiyo kama kuna mtoto wa huyu, na ndio maana na wenyewe walijitaja, lakini mimi na naibu wangu na katibu mkuu hamtatusikia hata siku moja tukitaja jina la mgonjwa, kwa sababu ni kinyume na maadili na miongozo ya kitabibu nchini. Kwa hili ndilo la kusisitiza. Jambo la pili, Abel Chidawali kuhusu taarifa inaonekana tumejiandaa vipimo, tumejiandaaje? Kwa kweli mimi nasema hili jambo na watu kunaona wanadhani kama tunatania. Sisi bahati nzuri tumejiandaa toka 2018 kukabiliana na Ebola. Na ndiyo maana tayari tulitoa mafunzo kwa timu za dharura za mikoa zinaitwa Rapid Response Team. Ndiyo maana hata hizi PPE tunazotumia zilikuwa ni kwa ajili pia ya kupambana na Ebola, ila zilichelewa kuingia. Maabara tulikuwa tumeshaiandaa, na ndio maana hata kabla ya kupata mgonjwa, maabara yetu kuu ya taifa kwanza Afrika, na mimi narudia kusema, unajua saa nyingine Watanzania, baadhi ya Watanzania wanapenda kulaumu. Mpaka tarehe 15 ya Februari ni maabara mbili tu Afrika kusini mwa jangwa la Sahara zilizokuwa na uwezo wa kupima COVID-19, Senegal na South Africa. Kwa hiyo tunashukuru kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Zanzibar, tumewezeshwa na viongozi wetu wakuu tukafanyiwa assessment, maana virusi hivi ni highly infectious. Lazima ipimwe kwenye maabara ambayo inatakiwa kukidhi vigezo vya WHO Biosafety Level 3. Tunayo hapa Tanzania moja, kuna nyingine ndio tunajaribu kuzi na ndio maana sasa Chidawali. Kwa hiyo kama ulivyoeleza Chidawali, tumeanza na maabara yetu ya taifa ya afya ya jamii na haijazidiwa. Katibu mkuu wangu ananiambia, Mheshimiwa Waziri, hatujazidiwa. Suala la sampuli kutoka Zanzibar, kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, fuatilieni hata Uganda, fuatilieni hata Kenya. Kenya zinapimwa na KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Wana maabara tatu, nadhani wameongeza ya 4. Uganda wana maabara moja, wanaongeza ya pili. Na sisi tumeanza na maabara moja, tunaongeza, katibu mkuu, maabara ngapi?
6.
Tunaongeza maabara 6.
Na Zanzibar, Mheshimiwa Waziri, jana Rais kasema katupa miezi mitatu tuhakikishe maabara iko tayari pale Binguni, jengo lipo, tunalimalizia kulitengeneza vizuri, mashine imeshaagiziwa, within 3 months maabara itakuwa tayari.
Mnaongeza. Kwa hiyo kuna watu wanataka kulifanya hili jambo kama la kisiasa testing. Ni kweli WHO anasisitiza test. Kwanza anasema screening, test, isolate, care and cure. Sasa ndio tunaenda hatua kwa hatua Chidawali, ndugu yangu. Kwa mpaka dakika hii maabara yetu ya taifa ya afya ya jamii haijazidiwa. Ndio maana tulisha saini mikataba kabla ya kupata mgonjwa wa kwanza wa corona. Sampuli zinasafirishwa vipi? Yote yako vizuri. Lakini tumeona ipo haja sasa, kwa sababu tuwezi jua kama tutapata kesi nyingi kiasi gani. Tayari maabara ya Chuo Kikuu cha Sokoine inaweza kupima sampuli, maabara ya NIMR Mbeya, NIMR Tanga pamoja na NIMR Mwanza, lakini pia na ile ya Arusha Ya St. Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Kwa hili tumeliona, lakini najua pia kuna hoja ya vipimo vya haraka, rapid test. Rapid test nikitakuwa ni kipimo cha awali, sio final. Lazima tufanye verification, confirmation kwenye maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Chidawali tuko vizuri na kwenye hii maabara hatujazidiwa, sampuli zinafika kwa wakati. Na la pili tumeamua kwamba tutatumia hizo rapid test, lakini zitatumika kwa ajili ya hospitali za rufaa za mikoa na kanda, na pia katika baadhi ya mipaka. Kwa hiyo kama mtu ameingia unamuona ana dalili zote, huyo tunampima tu haraka. Kwa hiyo la kusisitiza jingine, jana kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tumepata msaada wa maabara. Maabara Tanzania tutapewa maabara zinazotembea, mobile laboratory tutapata 2 Tanzania, Kenya 2, Uganda 2, Sudani watapata 1, Rwanda watapata 1 na Burundi watapata 1. Kwa hizo pia si katibu mkuu ameshapanga mtaziweka wapi?
Moja Arusha, nyingine tutapeleka
Zanzibar. Okay. Itafita sinatembea sijui zinatembea.
inatembea, tutaitembeza.
Inatembea.
Kwa hiyo tunaendelea, lakini mimi narudia kusisitiza jambo, namaliza kwa kusema hivi. Mpaka dakika hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda vizuri kwa sababu hatuna local transmission. Ugonjwa haujaingia katika jamii. Tumeonyesha katika wagonjwa wote 13, mmoja tu ndio hakuwa amesafiri nje ya nchi na yeye akapata maambukizi, lakini kutoka kwa mtu aliyesafiri nje ya nchi. Kwa in summary tumetesti sampuli hadi sasa 273, na nimeonyesha za Zanzibar ni sampuli 30 na za Tanzania bara sampuli 243, na sampuli 13 ndio ziko positive, zilizobaki 260 ni negative. Na habari njema, Isabela naye tumerudia sampuli yake mara 3 ni negative. Na kwenye hili naomba niliseme, Dr. Subi, nyie ndio watu inabidi mfanye stigma. Yaani sasa hivi lazima tuanze kufanya kampeni za kupambana na unyanyapaa. Si watu wakaanza kumuona Isabela mtaani wakaanza kumkimbia. Isabela ni negative. Narudia tena, Isabela ni negative, na hii iwape matumaini wananchi kwamba ugonjwa huu watu wanapona, lakini pia tusibweteke tukasema ndio basi hakuna tena, tusichukue tahadhari.